Hongera na pole kwa uchovu.
Asante, asante.
Kwa mchezo wa leo, labda wewe unauzungumziaje?
Mchezo wa leo nauzungumzia vizuri kwa sababu tumepata pointi moja kwetu ni nzuri, na kama ulivyoona mchezo ulikuwa mgumu kwetu na ni ugenini, pointi moja kwetu ni nzuri.
Abdul, inaonekana kwamba mnapokutana na Azam mnakaza sana tofauti na hizi mechi nyingine. Nini siri ya nyinyi kuwakaba sana Azam? Tukiangalia kwa msimu uliopita mlishinda mechi zote mbili, mliondoka na pointi 6. Lakini tumeangalia kama msimu huu umeanza, mchezo wa kwanza mlitoa sare ya 1-1 na leo mmetoa sare tena.
Si kwamba tukicheza na Azam tunakaza, isipokuwa tu maelekezo ya mwalimu, na kama unavyoona umuhimu wa mechi, ukiangalia michezo yetu ya nyuma tulikuwa hatujafanya vizuri. Kwa hiyo tumekutana na Azam tupo katika hali mbaya, kwa hiyo ni kitu ambacho kilitupa tuwe makini ili tuweze kupata matokeo.
Ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, Abdul, nyinyi kama wachezaji unawaathiri vipi?
Unatuathiri kwa sababu nafasi tuliopo sio nzuri, na tukiangalia michezo iliyokuwepo mbele yetu ni migumu, kwa hiyo inatupa changamoto katika michezo yetu ijayo ili tuweze kupata matokeo.
Inaonekana mlikuwa mnapata nafasi leo, lakini kwenye umaliziaji kwenu ilikuwa ni changamoto. Tatizo ni nini? Labda mlivyokwenda dakika 45 zile za mapumziko, mwalimu aliwaambia mrekebishe wapi?
Turekebishe kwenye safu ya ushambuliaji kwa sababu nafasi tulikuwa tunapata lakini tunashindwa kuzitumia. Kitu ambacho kilikuwa kinatupa changamoto katika ufungaji ni tunakosa utulivu katika 18 ya wapinzani.
Tunatamani kumuona Abdul wa msimu uliopita. Msimu huu kwako umeanza vipi?
Mimi nafikiri kwangu nimeanza vizuri na waahidi wa mashabiki wa Coast na washabiki wanaoniangalia wategemee makubwa kutoka kwangu.
Labda kuna mchezaji wote wa Azam ambaye amekusumbua leo, unasema da, yule tumesumbuana sana.
Hamna mchezaji ambaye amenisumbua, yote kawaida.
Akakuvutia?
Wote wamecheza kitimu, wamecheza vizuri. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.